Kwenye ziara yake katika taifa la Marekani, Rais William Ruto amefanikiwa kutia saini mikataba mbalimbali ikiwemo mkataba na kampuni ya Coca-Cola ya takriban shilingi bilioni 23 wanazotarajiwa kuwekeza nchini. Rais Ruto akiwarai wawekezaji wengine kuwekeza nchini kutokana na mazingira bora ya uwekezaji iliyoko nchini Kenya. Rais akisifia kuwa soko la Kenya ni pana na pia soko la Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Mashariki.
We are committed to attracting significant foreign direct investment by creating a stable, transparent, and predictable business environment. Consequently, we are continuously enhancing our institutional framework, regulatory regime, and providing incentives to attract foreign direct investment.
Balozi wa Marekani nchini Meg Whitman akisifia mikakati iliyowekwa na serikali ya ushuru, akipendekeza kuwa ipo haja ya swala la ushuru kuangaziwa vyema, kwani wawekezaji wengi huangazia sana jinsi ushuru unavyopanda, kushuka au kuwa wastani.
On taxes, Kenya must have a consistent and transparent and fairly administered national tax policy to attract and retain foreign direct investment. In my view, Kenya doesn't have to have the lowest tax rate, but it must have a consistent, transparent tax rate that is predictable because companies make 4, 5, 10-year investments based on an understanding of the tax law. And that is well underway, I'm pleased to say, in Kenya.
Aidha, taifa la Marekani limeahidi kuwafadhili wanafunzi 60 watakaosomea taifa la Marekani kwa muhula mmoja.
I am excited to announce that the U.S. government has committed $3.3 million to a new era of the Kennedy Mboya partnerships. 60 young and promising Kenyans to study at top U.S. universities for one semester. That is 60 students to commemorate the 60 years of partnership that have transpired between the United States and Kenya since the original Kennedy Airlift.
Is one of the most successful achievements in the history of our relations. It begins with the ambitious People to People project, which we have come to know simply as the Mboya Airlift or the Kennedy Airlift.
Rais anatarajiwa kuendeleza ziara yake jijini Washington DC baada ya kukamilisha ziara yake jijini Atlanta, Georgia. Zablon Macharia, Undugu TV.